Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa imekupendeza tuweze kujidhihirisha mbele zako. Tumekuja kukuabudu Baba, tumekuja tukiwa wadhambi, tumekuja tukiwa wenye mahitaji mbalimbali, mahitaji ya kiafya, mahitaji ya kiroho, upokee kama tulivyo mbele yetu. Tuna huduma ya meza ya Bwana. Tunakuomba Baba, huduma hii ikafanye kile ilichokusudiwa kufanya katika maisha yetu. Baada ya huduma hii, baada ya ibada ya leo, wote Baba tuweze kusema kweli leo tumekutana haki katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Ni muombe kiongozi wa nyimbo, tukiwa tumekaa tufungue vitabu vyetu vya nyimbo wimbo nambari 121. Tuimbe kwa sauti na kwa kumfuata mwongozo wa mwalimu. Karibuni.
Katika wenye dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Sifa. Leo ni sabato maalum kwa ajili ya kushiriki meza ya Bwana, na hivyo ni waombe muendelee kutafakari, maana tunaenda kushiriki huduma ambayo ni nzuri sana sisi tukiwa tunashiriki, na nitatambulisha wote watakaoenda kuhudumu kuanzia wale ambao wameshaanza, wale ambao wanaendelea na wale ambao wanaendelea mpaka mwisho wa ibada. Mashemasi ambao watatuhudumia leo, naomba wasimame. Yuko ndugu Peter Ngale, wapungie mkono wa shirika. Akikupungia ndio unapunga. Peter Ngale, hebu tupungie mkono. Amina. Yupo ndugu Jackson Samson, naye hebu pungia mshiriki mkono. Naona wote wapo katika mavazi maalum kwa ajili ya huduma ya leo. Nasemaje?
Lakini pia kuna mashemasi watakuwepo huko nje wakati huduma ikiwa inaendelea. Tutahudumiwa na kwaya kuu ya kanisa katika vipindi vyote vya uimbaji. Hapo kwaya mlipo simameni muweze kupungia. Washiriki hata okay. Na atakayetuhudumia katika somo la sadaka anaitwa Zilpa Ezekiel. Zilpa utasimama mkono. Atakayetuletea fungu kuu pamoja na ombi anaitwa Erasto Mkama. Karibu pungie mkono. Na mimi ambaye ni mwenyekiti kwa siku ya leo naitwa Benjamin Harrison. Bwana Yesu asifiwe. Naam, na tutahudumiwa na mzee wetu wa kanisa kiongozi anaitwa Mzee Tito Kagize. Kwa hiyo tuendelee kumwombea, muda ukifika basi aweze kuwasilisha kile ambacho Bwana amemtuma kwa ajili yetu leo. Na kwa kufungua vipindi vyetu kwa siku ya leo, basi tumkaribishe ndugu Erasto Mkama, na kila mmoja atasimama kwa zamu yake katika kipindi cha sadaka. Kwaya mtahudumu, lakini pia katika kumkaribisha mhudumu, kwaya pia mtahudumu. Karibu.
Kanisa, Sabato njema. Sabato njema. Basi ni wakati mwingine wa kwenda kusikiliza fungu kuu, na fungu letu kiongozi katika Sabato hii ya leo linatoka katika Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 26. Kwa wale wenye Biblia mnaweza mkafungua mkasoma pamoja nami. Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 26. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Nasema, maana kila mlapo mkate huu na kukinywa kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Nitarudia, maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Bwana abariki neno lake katika jina la Yesu Kristo.
Na wimbo nambari 97. Karibu kiongozi wa wimbo.
Wimbo namba 97 vitabu vidogo na 148 vitabu vikubwa. Sioshwi dhambi zangu. Wapendwa.